Leo Julai tarehe 9, 2025 majira ya saa 5:30 asubuhi huko barabara ya Mirambo eneo la Maroro katika manispaa ya Tabora, gari lenye namba za usajili T 740 DMG aina ya Yutong Bus ya kampuni ya Yehova Yire ambayo inafanya safari za usafirishaji kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam kupitia Tabora, ilikuwa ikiendeshwa na dereva Abdalla Ramadhani Heta ambaye ana umri wa miaka 43, ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kigoma, na ilipokuwa imefika stendi ya Tabora, wakati ikielekea ilivyotoka stendi ya Tabora ikielekea Kigoma, basi hilo liliacha njia na kugonga bajaji, yani zile pikipiki za mizigo zile ambayo tuna kwa jina lingine zinaitwa guta, ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva Kafumu Shabani Hassani mwenye miaka 30 na hatimaye kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja. Waliofariki ni Kafumu Shabani Hassani miaka 30 na Athmani Ramadhani Mpundu miaka 28 na majeruhi Thomas Joseph Mnisi ambaye ana umri wa miaka 50 amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitete. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi ambalo kama nilivyosema ni la namba za usajili T 740 DMG na ni basi aina ya Yutong. Alishindwa kulimudu gari hilo na kuacha barabara na hatimaye kwenda kugonga hiyo bajaji ya mizigo. Juhudi za kumpata dereva zinaendelea kwa sababu alikimbia kutoka eneo la tukio, na chanzo cha ajali bado tunaendelea kukithibitisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.